Kama
Baada ya jana shughuli kubwa uwanja wa Benjamin Mkapa, ukaona bora uje kwa ndugu zako Dar es Salaam Young African.
tumekuja kutafuta wachezaji kwenye timu ndogo.
Umekuja?
Huu msimu wa usajili unakaribia. Tumekuja kutafuta wachezaji.
Sasa leo umemwona mchezaji gani?
Nani?
Leo.
Tumekuja Sila kidogo, nimemwona muona Sila, nikaangalia angalia nani yule anaitwa yule Baka, si Baka, Baka anaweza kidogo kwa benchi la Simba.
Pascal Msindo.
Kidogo benchi anaweza kukaa. Hawezi kumweka mchezaji benchi wa Simba, ila benchi kidogo atakaa. Umeelewa vizuri? Ndio maana tumekuja kufanya nini? Uchunguzi. Alafu kuna kitu nataka nikisifie mkijue. Hii sifa inataka ifike moja kwa moja katika uongozi wa Simba Sports Club kufanya revolution. Unajua sisi Simba tunapigania mpira wa Tanzania kama hujui, she. Huyu GSM kuwekeza Yanga kwa ajili ya Simba baada ya kufanya revolution football. Watu wameamka kwenye mpira kutokana na Simba Sports Club.
Sasa Mandala, hilo lina haja ya kusimulia.
Ndio maana nakwambia tufanye kidogo, turudi hivi kidogo. Umeona? Kwa hiyo sisi tunachokifanya sasa hivi ni kuleta mapinduzi. Umemwona nani? Umeona Simba tulichokifanya msimu huu? Dirisha dogo sisi tulifanya kama Waarabu. Hatujataka kusajili wachezaji wengi wasiokuwa na faida. Huo ndio mfumo wanaofanya Waarabu. Mwarabu analenga mchezaji mmoja anatia hela nyingi mwenye faida. Ndio maana dirisha dogo tukadili na Mpanzu tu. Wewe dirisha dogo unaona wachezaji ngapi amekuja Simba?
Wengi.
Ah, dirisha dogo kaja Mpanzu peke yake.
Ah, dirisha dogo kaja Mpanzu wewe. Wenyewe mnamwita ngariba asiogopa mkojo.
Peke yake. Mpanzu ndio alokuja huyo.
Mmoja.
Faida yake si unaiona? Matokeo ya Mpanzu si unaona? Mpanzu kalipa bilioni 1.5 signing fee. Mshahara analipa milioni 75.9 Mpanzu. Yaani mchezaji unaweza ukamtoa ukampeleka Madrid, Mbappe akaanza benchi. Mpanzu. Anaishangaza jana TV. Jana Mpanzu yule kameramani wa DStv alikuwa anapata shida muda wote. Anaka kamera hivi. Mchezaji atulii Mpanzu.
Sawa. Mimi nataka tuzungumzie kile mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Azam FC. Umekuvutia kwa kiasi gani na mchezaji gani hasa amekuvutia katika mchezo wa leo?
Oh,
Na kwa kuwa umeshakutana na chuma, mimi nakunoa kwanza, ili kila mti usiozaa kwenu na ile miti inayozaa michongoma badala ya kuzaa zabibu, ulipandwa kuwa zabibu njema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu?
wewe ehe, ndio kivipi?
Ile miti isiyo na matunda ambayo inazaa miiba na michongoma lazima iende chini.
Ndio yes, lazima.
Yanga amecheza vizuri kipindi cha kwanza, wamecheza kwa uwezo wao na kwa uwezo wa ligi tunaocheza. Kwa sababu hawana uwezo mkubwa wangevuka kule. Ila wamecheza kwa uwezo wao na ligi tunaofanya nini tunaocheza. Wamecheza vizuri. Kipindi cha pili kocha wa Azam akaja na mfumo wa mipango miji. Tunapongelea mipango miji unatafuta barabara za mitaa na open space. Kwa hiyo akatafuta mfumo wa open space ili kupata goli na kwa hiyo akapata goli la kusawazisha. Ila bahati mbaya Mungu kwa upande wao wameshinda kulevo hii mechi. Lakini mechi kwa Azam anaweza kuilevo. Lakini
Unadhani inaweza ikawa kama mechi yenu ya kwa Mkapa?
inawezekana kama ile, lakini ndio hivyo siku zote matokeo yalivyo. Kuna uwezo afu kuna bahati. Kuna muda uwezo afu kuna nini? Kuna bahati. Kwa hata jana ukiangalia mechi ya Simba uwezo tulifanya dakika 90, bahati kwenye penalti. Umeelewa? Kuna uwezo na nini? Na bahati.
Na bahati.
Kwa hata Yanga walifanya uwezo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakapata bahati. Umeelewa? Kwa kipindi cha kwanza Yanga alitumia uwezo, kipindi cha pili bahati. Siwezi kushangaa Yanga kumfunga Azam. Siwezi kushangaa, tunajua mpira wenyewe, ukiangalia refa huyo ndo refa huyo huyo, mechi saba anachezesha mechi za Yanga tu mechi saba. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa Yanga kushinda.
Kwa mpaka leo bado mna kisiri na Arajiga.
Ah, tuseme kisiri, tunasema haiwezekani refa mmoja achezeshe mechi saba wakati mmoja.
Kwa mujibu wa mashabiki wengi wa Yanga wanasema kwamba huu ndio ulikuwa mchezo mgumu kwao kuelekea katika resi ya kutawazwa mabingwa kwa mara nyingine tena. Unadhani kauli hiyo kwa mashabiki wa Simba kama nyinyi mnavyoona timu yenu na wamesema hawachezi, unaona kwamba wanakwenda kuchukua ubingwa baada ya kumaliza mchezo huu, wao wakiona ndio mchezo mgumu?
Mwambie wakwambie vizuri, mchezo mgumu mchezo gani? Kuna mchezo anaandika hatuchezi, ndio huo mgumu kwao. Ndio maana ukwepa.
Ndio maana wanasema hawachezi.
Muda wote hadi matisheti wameandika. Yaani uambie waongee vizuri, warekebishe kauli zao. Kuna mchezo wanaandika hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Huo ndio mchezo kwao mgumu ambao wanauogopa.
Sawa.
Kama waogopi, tuungane tuhamasishe bodi ya ligi ipange tarehe.
Mchezo.
Kama wanaogopa waende CAS wafuatilie kesi.
Sawa. Baada ya ushindi wa siku ya jana kwenda katika hatua ya nusu finali, mchezo unaofuata dhidi ya Stellenbosch ya pale nchini Afrika Kusini.
Simba sio wageni Afrika ya Kusini. Unaiona Simba ikienda katika hatua ya fainali na kurejea sio na medali bali na kikombe.
Sisi tunaenda kwanza kujaza uwanja South Africa kwa sababu South hapo ni karibu. Tuna mashabiki, tunakata tiketi, tunalipa nauli, tunaenda kujaza uwanja South. Tunaenda kuwapiga kule kwao, kule kule kwao tunawapiga, wanakuja hapa pia tunawapiga tena. Umeelewa vizuri? Tunapiga back to back, tunawapiga, tunawatoa, tunaenda fainali, tunapiga, tunarudi na ubingwa hapa. Haturudi na kamba kama walizorudi nao wao.
Nyinyi hamrudi
Sikiliza, sisi haturudi na kamba kama walizovaa wao, kama mbwa. Sisi tunarudi na ndoo.
ya kuogea au ya kufulia.
Tunarudi na ndoo, ubingwa tunaobeba hivi, haturudi na kamba kama wao wamerudi na kamba hapa kama mbwa wanatamba. Sisi nataka ndoo, sio kamba she.
Uliona andiko la Ally Kamwe alisema subutu ya kurejea na kombe hapa au medali.
Subutu ya nini? Kwani si walisema tuvuke? Sikiliza, si walisema hapa tuvuke au sio wao? Si walisema sasa tuvuke. Tumevuka tujavuka?
Mmevuka.
Sasa hata kubishana nao.
Afu Mandala, Ally Kamwe rafiki yako, baada ya kulala selo Tabora hata pole.
Mwanangu ndio. Ah, yule mwanangu yule unajua tumepeana pole wapi? Sikiliza. Ally Kamwe ana akili yule. Ally Kamwe ana nini? Ana akili sana.
Ana akili.
Ally Kamwe alisema anatoa masaa 24 Simba anialike. Unajua kwa nini? Lengo lake akaangalie mechi ili apate cha kujifunza. Akapate elimu. Kwa hiyo wana Yanga, uongozi wa Yanga alishindwa kumuelewa Ally Kamwe. Lengo lake akaangalie ili apate definition na education ya football.
Kwa kapata definition na education.
Yeye kapata definition and education of football. Akaipata. Basi.
Bwana Mandala, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Poa.